Salamu zangu liwapa baba mama, mana hali yangu inabana, usije nilaumu kashika tama, achana nayo nayo.
Naam. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yako bora kabisa ya Mwagito TV Online. Bado pana mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kuletea habari na matukio mbalimbali. E bwana, leo tuko maeneo ya Kabuku mjini na tupo moja kati ya duka ambalo ni bado ingali jipya, limefunguliwa hivi karibuni kama unavyozidi kuona ni Ana Fashion ambaye yuko hapa, na lengo na nia kukuleta hapa nifate kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho kwa ajili ya kujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kwa siku ya leo. Naomba tuingie ndani kwa ajili ya kukutana na mlengwa. Karibu.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yako bora kabisa ya Mwagito TV Online. Bado kuna mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kuletea habari na matukio mbalimbali. Bwana, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tuko moja kati ya ofisi bora kabisa Kabuku, ingali bado mpya, na huyu tuliye naye hapa ni mmiliki ama mwenye ofisi hii. Nadhani atajitambulisha na tutapata kumjua yeye ni nani na kitu gani ambacho kimemshawishi kufanya hii biashara maeneo haya ya Kabuku. Karibu. Habari yako?
Salama, habari.
Salama. Nikutazama hivi sasa ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Steve.
Ana, anakutazama hivi sasa ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho unakifanya sehemu hii hapa.
Well, hapa ninafanya salon ya kike pamoja na nauza nguo za kiume na za kike.
Oh, Ana, mtazamaji angependa kufahamu jinsi unavyofanya biashara yako, ama pia angependa kufahamu anafikaje sehemu hii na ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa kwako.
Okay, hapa kupatikana ni rahisi sana. Nina Instagram page ambayo nimeandika Belize Trends. Pia namba za simu zipo nje hapo kutoka. Actually pia kuna midoli nje inaonyesha hapa ni dukani. Kwa hiyo ni rahisi sana na nipo opposite na TANESCO. Kwa hiyo ukifika TANESCO tumefika dukani kwangu.
Bwana, nadhani tumemsikia Ana jinsi anavyopatikana, lakini Ana, mtazamaji angependa kufahamu ni nini ambavyo unauza. So ningependa nikupe muda kwa ajili ya kutuzungusha dukani kwako na kujionea ni kitu gani ambacho kinapatikana hapa, ikiwezekana kama kuna uwezekano wa kutaja na bei pia, au kama bei ni mapatano, mteja atakapokuja ni wewe. Karibu.
Actually bei zetu sisi ni rahisi sana. Hapa nimechanganya. Humu dukani kuna mtumba na special. Kwa hiyo inategemea saa ambayo unakuja tutaongea bei. Kwamba hii nguo ni shilingi fulani tunashuka, unajua kuna kushuka. Kwa hiyo karibuni sana. Nina t-shirt nzuri za kike. Kwanza kuna vikoi. Vikoi vizuri vimeisha mpaka nichukue mzigo mpya, t-shirt kali za kike. Yep. Nina cheni nzuri, saa nzuri za kike, bra, kuna dresses, yani vitu vingi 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 sana sana sana. Tuna tight, tuna viatu vya kiume OG kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, nawakaribisha sana dukani kwangu mpate kupendeza. Actually pia tuna saluni hapa hapa, una seti nywele, unafanya stima. Pia hapa tunafanya makeup. Yaani tuna seti nzima ya makeup. Bibi harusi hapa karibuni, mfanyiwe makeup, mpendeze kabisa. Makeup zetu si ni bei rahisi sana sana sana. Kwa hiyo nawakaribisha na napenda mje kwa wingi, natambulisha biashara yangu hii kwa sababu wengi hapa hapa hawajui kama kuna saluni. Kwa hiyo karibuni sana, tunafanya vitu vingi vizuri, tunasuka mitindo yote. Karibuni sana Anna Fashion. Yes, pia nimesahau kuambia saa ile kuna dira nzuri. Kuna wale wanawake wanapenda jamani madira. Wengine wanashindia, wengine wanatokea, kuna misiba, kuna masherehe, hivyo. Tuna dira nzuri. Yep. Tuna top nzuri za kike. Yaani vitu ni vizuri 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 mno dukani. Bila kusahau nina pochi kali, pochi za kina dada na za kina mama. Pochi kali kabisa.
Yaani swaga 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 mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha sana dukani kwangu jamani, na ninawapenda mno.
Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikiliza dada yetu Anna. Nadhani umepata kufahamu ni kitu gani ambacho kinapatikana hapa, lakini unawezaje kufika pia umefahamu. Lakini nadhani kuna vitu baadhi ungependa kufahamu kutoka kwa dada yetu Anna. Nadhani utavifahamu pia. Dana, kwanza tukianza na biashara, changamoto, ingali ni biashara bado ambayo ni mpya umeianza, changamoto zipi ambazo unazipitia katika biashara?
Well, changamoto ni lazima kwenye biashara iwepo. Bila changamoto huwezi kujua biashara yako itakuwaje. Kwa hiyo changamoto nakutana nazo, sio kama sikutani nazo, japokuwa sio nyingi sana. Ila ya kwanza changamoto ni ugeni kwenye biashara, bado mgeni. Ndio changamoto yangu kubwa sana. Ndio maana nimeamua kuitambulisha kwenu.
Naam. Dada Anna, wewe ni mwanamke mzuri ambaye mtangazaji pia kwa namna moja ama nyingine nimevutiwa kwa kweli. Yaani hata kama nikipita nje basi lazima niweze kuingia hapa kwa ajili ya kuulizia hata kama sina hela. Vipi? Upo kwenye mahusiano?
Hapana, sipo kwenye mahusiano.
Ndoa?
Hapana, sijaolewa.
Dada Anna, unasubiri nini?
Bado, wakati wa Mungu.
Bwana, dada Anna hajaolewa ndugu yangu. Kwa kama kuna response huko unaweza ukaja ukadhamini hapa. Vipi? Ungependa kuambia nini watazamaji wanakutazama hivi sasa?
Napenda kuwakaribisha dukani kwangu. Wanaume, karibuni. Unajua mwanaume akiangalia nje anaona mbona vitu vya kidada dada tu. Lakini wanaume pia kuna vitu vyenu vizuri vizuri ndani. Karibuni sana na wakina dada, kina mama, vitu vyenu vipo. Karibuni sana, nawakaribisha na nawapenda mno jamani, wateja wangu nawasubiria.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yako bora ya Mwagito TV online. Kabla ya kufunga kipindi naomba tumalize na maswali. Na leo tupo na swali moja tu kwa dada yetu Anna. Dada Anna, tuna swali moja tu lipo ukutani kwetu, nadhani uje kwa ajili ya kutudadavulia hilo ama kulielezea hilo. Karibu.
Okay. Hapo mmesema Anna Mwagito TV unaiona wapi?
Yeah.
Actually Mwagito TV ninavyoiona itafika mbali sana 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 sana. Kwa sababu kweli mko vizuri. Yaani hata kwenye maharusi mnapofanyaga mambo yenu vile, mpo vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini mtafika mbali zaidi ya hapo mlipofikia. Mtafika mbali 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 sana na wanawaombea.
Tuseme inshallah.
Amen.
Okay, huyo ni dada Anna na ametudadavulia swali letu vizuri sana. Na karibu, na popote pale ulipo usisite kutupigia kwa ajili ya kufanya interview. Lakini mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kukuletea habari na matukio mbalimbali, na si mwisho wa kipindi tu. Kumbuka nyuma yuko Mwagito Video Production. Tulikuwa kwa dada yetu Anna hapa tukijaribu kudodosa dodosa moja mbili tatu, nadhani umemsikia, na karibu sana Anna Fashion kwa ajili ya kujipatia kilicho bora. Asante.